We all know kwamba siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2022 inaenda kuwa ni siku ya kihistoria ambapo inaenda kufanyika ama inaenda kuanza show moja kubwa sana ambayo imeandaliwa na CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide Harmonize, show ambayo imepewa jina la Afro East Carnival, na hii ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho Harmonize ameendelea kukifanya, kwa sababu mara nyingi amekuwa akiandaa show zake mwenyewe na akishirikiana na baadhi ya makampuni ambayo yanakuwa yanampa nguvu ya kuendelea kufanya show zake hizo. Na this time pia ameshirikiana na kampuni nyingi sana, ikiwa kuna wale Don, kuna Ziki, pia kampuni ya habari ama kituo cha habari cha Clouds Media Group, ambapo hichi ndio kituo ambacho kitahusika kwenye kuhakikisha show hii inaenda kuonekana kama ni live ama itachukuliwa matukio mazima ya show hii. Sasa hii show bwana, before ilikuwa ifanyike ndani ya siku tatu, yani siku tatu mfululizo kuanzia Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Lakini kwa upande wa Harmonize, baada ya kuona kwamba kwa heshima ya kuacha ile siku iendelee vizuri kwa sababu ya shule na nini, kwa sababu kiwanja ambacho kinatumika ni kiwanja cha Tabata shule, katika eneo ambalo lipo karibu kabisa na shule ya Tabata, na hivyo basi kwa kuheshimu hivyo akaamua kupunguza siku na badala yake zitafanyika siku mbili hii show, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Sasa list ya wasanii ambao watakao perform kwenye hii siku ni ndefu sana sana sana. Achilia mbali wasanii, kuna ma DJs pia ambao watahusika hiyo siku. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu tumezoea tu tukiona matamasha kama haya kwa wenzetu, matamasha ambayo yana simama kwa siku mbili mpaka tatu na vitu kama hivyo. Sasa tayari Harmonize ametoa lineup ya wasanii ambao watakao perform siku ya Ijumaa. Yani siku ya Ijumaa kuna list ya wasanii ambao wao ndio watahusika kwenye kusimamia hii show nzima ya siku ya Ijumaa, kwa sababu ni siku mbili. Kwa hiyo imebidi wagawanywe, wasanii wengine watafanya show siku ya Ijumaa, kuna wengine ambao watafanya show siku ya Jumamosi. Sasa acha nikutajie list ya hawa wasanii ambao watakaoperform siku ya Ijumaa. Wa kwanza anaitwa Bruce Melody, tunamfahamu huyu jamaa. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao walihusika kwenye platform ya kutafuta vipaji ya Bongo Star Search, na sasa hivi amechukuliwa, yupo kwenye bendi ya kwake bingwa wa masauti, unaweza kumuita Christian Bella, bingwa wa melodies na vitu kama hivyo. Lakini msanii mwingine ni Baddest, wa tatu ni MC Bala, kuna John Frog, lakini pia kuna Skylight Band, alafu kuna Matonya, Yarenegu, kuna Sat B, kuna Kinata MC, kuna Jen Miso, kuna Mzee Yusufu. Lakini pia kwa ma DJs kuna DJ Neptune, kuna DJ Flavor, kuna DJ Kobo, kuna DJ Micho, kuna DJ Elisha, the DJ, alafu kuna DJ Tas. Hiyo ndio lineup ya wale wote watumbuizaji ama watu ambao watahusika kwenye siku ya Ijumaa. Hiyo ndio lineup. Kama utakuwa haujapata kufahamu ni wakina nani, hiyo hapo ndio mimi nimekusogezea na vitu kama hivyo. Na hii itakuwa ni siku ya tarehe 4 March ya tunaweza tukasema ya tarehe 3, I mean mwezi wa 3, tarehe 4 ndio show itaanza hii siku ya Ijumaa. Alafu siku ya Jumaa, I mean siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 5, ambayo ndio itakuwa ni kilele sasa ya show nzima ya Afro East Carnival. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.